Nikasema nikifika tu kwenye lile lango waanze kuondoka. Kwanza nimefika pale na natembea, nisisikii naumwa mimi. Sasa waliogopa. Moshi wenyewe wameshuhudia wakasema, jamani, tunatamani tuende na wewe utupeleke mpaka kwenye hilo kanisa. Nifanyeje na mimi ni mtoto wangu aende, nifanyeje na mimi nifike hapo ili nikapone kama wewe. Maana tulisikia ushuhuda kwamba umefariki, lakini tulipokwenda kwa mama yako au kwa wazazi wako, tukafika pale tukaona mama ana raha, ana furaha, hana chochote, yani haoni kama kuna shida. Wakasema ni uongo, anasema hajafa kweli huyo mtu. Maana kweli waliokuja walikuwa wanakuja Ocean Road pale kuniona, walikuwa wanajua kwamba siamki wala kesho yake sintakuja. Mdogo wangu alikuwa amefunga duka mwezi mzima, maana alijua kwamba asubuhi hata nikuta kwa hali niliyokuwa nayo. Kwanza niliwaambia nilitobolewa hapa, wakatoa damu lita 3, na wakati huo yale magaleni ya kutembea natembea nayo, naenda nayo chooni, naoga nayo, unaenda nayo hivyo hivyo. Ikikugusa vibaya ule mpira ulioingia, maana unalishika hivi, likikugusa vibaya kule ndani linauma sana. Nilipata maumivu makali mno ndugu zangu. Jamani, unajua sijui. Lakini umefika mahali sahihi. Usiache, usiache.
Na ndio
Ukiacha shetani ana hasira na wewe.
maana alikuwa anataka kusema amina kubwa. So umesikia sasa? Haya, waambie tena watajua ulichokuwa unamaanisha.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo nilikuwa kwenye oxygen, nimeweka oxygen za kupumulia, nilikuwa siwezi kuongea. Lakini nyie mna nafasi. Unajua mpaka unaona mtu mchungaji anasema au mtumishi wa Mungu kaka yule anasema pigeni makofi huku juu hivi. Watu wanafanya. Yaani anamringia shetani. Shetani anamwangalia anasema huyu vipi? Piga makofi waone, shangilia waone. Ikiwezekana kimbia, ikiwezekana toka kwenye, unajua mchungaji hapa ni padogo.
Sasa
Hata mimi natamani kutoka kule nikakimbie nicheze tu. Sistahili kukaa.
ndio maana tulikuwa tupate eneo kubwa ndio tunaandaa.
Yaani hatustahili kukaa wala kuanza kufanya hivi. Yaani unapiga unamfuta kwa shetani majasho hivi. Kwa nini lakini? Kwa nini? Changamka. Changamka sana. Changamka, changamka mtumishi wa Mungu. Kama ni mwanakwaya imba sana. Kama ni kijana tumia ujana wako sana. Unajua Kama ni praise kwaya hizi nafurahi mimi nikiona. Kaka unanibariki? Sijui. Na hao wengine waimbaji binafsi hao wanaoimba, Mungu awabariki sana. Yaani imbeni jamani, jitoeni, yaani hivyo kaka, hivyo. Hivyo ni vizuri. Ni vizuri sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kweli kwa kanisa hili. Nashukuru kwa mtumishi wa Mungu. Ilipotoka pale Ocean Road hivi nikiwa napepesuka siwezi. Nikasema nimeshatolewa plasta, nimebandikwa, nikasema naenda kanisani. Kanisani wapi? Nilimpigia mchungaji akiwa huko Morogoro, niliwaambia, akaniambia nitakuja labda Jumamosi. Nikaona ni mbali sana. Ijumaa hiyo nilichukua pikipiki na pepesuka nikaletwa hapa. Siwezi hata mliona wenyewe. Lakini baada ya maombi nilikimbia hapa. Nilikimbia. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki. Moshi wanakutamani, Moshi wanakutamani. Ni mtu wa aina gani?
Nakuja nako huko.
Nikawaambia pale hakuna mafuta, hakuna mafuta, hakuna maji. Pale ni neno tu.